KTN News, Kwale County.
Now, clinical officers in Embu County have reiterated that they are still on strike and have vowed to hold demonstrations in Embu town to ensure the grievances are addressed. Speaking after meeting with the Embu Union officials, Kenya Union of Clinical Officers Secretary General George Gibore stated that the union will organize regional demonstrations in Embu and will not relent until the government fulfills their demands. Union National Gender Affairs Secretary Jacinta Rwamba highlighted some of the grievances, including stagnation in one job group for over 10 years and what she referred as dubious contracts, where people working in the same group are paid differently.
What is saddening us a lot in Embu is the fact that instead of the employer listening to us, they have moving into intimidation. And that is why you find that some of the facilities are running. But I'm glad the GS has come and he has come to ascertain that the strike is still on, and those that had already gone back to work, they have been recalled back to the strike. And as you said, on Monday or Tuesday, we will be demonstrating to the governor's office and to the health offices.
Tumekuwa kwa mgomo kwa siku 83. Gen Z wametujoin kwa hii mgomo, na nimesikia pia wakitaja masuala ya afya. Utaona wahudumu wa afya wengi walijitolea kwenda kupeana huduma kwa wale ambao walikuwa wanaumia. Kwa hivyo ni wao wanatujoin, sio sisi tunawajoin, kwa sababu tumekuwepo hapo kwa muda mrefu, na tunawaambia kweli wako na haki kufuatana na kipengele ile ya 41 ya katiba yetu na 37, wako na haki. Na sisi tunasema pia tuko na haki kusisitiza kwamba serikali lazima ichukue majukumu ya kuhakikishia Wakenya huduma ya afya, haswa haswa kwa kushughulikia matakwa yetu ya wahudumu wa afya na maafisa tabibu.
Kulikuwa kuna mkutano ya caucus ya CCs pale katika Council of Governors, na tukakubaliana kwa kauli moja, hakuna haja ya kulipa mshahara ya watu kama hawako kazini, na pia sheria inakubalia. So hiyo ndio ilileta ile directive ambayo tuliweka ya kustop salary for the striking workers.